Hii ni sehemu ya 9 na sehemu ya 8. Kama unakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo tulikuwa tunapenda kufahamu mara baada ya tone la damu kudondoka kwenye jicho la Dominic wakati amekabwa na jini Justin. Kuna kitu alikuwa anakiona kupitia ile tone la damu mbele yake. Ni kitu gani alikuwa anakiona? Karibu sana katika sehemu hii ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Msitu wa Gwizuru msimu wa 3, na nikujuze tu kwamba simulizi hii yote ipo katika application ya SMix app. Unaweza kuisikiliza yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 10 msimu huu wa 3 wa simulizi hii ya Msitu wa Gwizuru. Na msimu wa kwanza na msimu wa pili zote ziko hapa katika YouTube channel ya Simulizi Mix. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Utatupata kwa 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Hansi Marcelin 9 kutoka hapa hapa Simulizi Mix. Unaweza kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata simulizi nzuri zaidi ambayo itafuata baada ya hii, na nikuambie tu kwamba hiyo itakuwa ni moto wa kuotea mbali zaidi ya kiapo cha damu. Tuishi humo. Kilichokuwa kinaendelea kuonwa na Dominic kupitia jicho lake ni mara baada ya Salome kumwandalia mumewe zana zote ambazo zilikuwa zinahitajika kuhakikisha wamefika uwanja wa vita. Babu Kisambwike akampatia ruhusa aondoke, huku akiwa anamueleza baadhi ya mbinu atakazohitajika kufanya kusudi ashinde vita hiyo. Nenda katika chumba changu kazungumza na wakubwa kwa kuichoma pembe hii kwenye moto. Wao watafahamu ni kitu gani cha kufanya ikiwa mimi nimeshindwa, maana vita hii sio ndogo wala kidogo. Alizungumza pale Kisambwike huku akiwa anamkabidhi Salome upembe mkubwa uliopinda pinda. Salome aliupokea kabla ya kupotea katika eneo hilo akiwa anamwacha Kisambwike peke yake. Mara baada ya kupokea mahali pale, Salome alitokea ndani ya chumba cha Babu Kisambwike. Kilikuwa ni chumba ambacho kilikuwa kimejaa zana zote. Ni chumba ambacho ukipata bahati ya kuchoma moto basi utakuwa umemaliza karibia nusu ya uchawi wote wa Babu Kisambwike. Chumba ambacho muda wote moto ulikuwa ukiwaka bila kuzimika. Moto ambao ulikuwa unawaka kutoka chini kulipowekwa mafiga matatu, lakini katu haukuwa na kuni zenye kusaidia moto ule kuwaka. Bila kupoteza muda, na huko Salome akiwa katika mavazi yake ya asili, yani bila kuwa na nguo yoyote ile, aliketi chini karibu na moto ule. Aliweka ishara ya maamkizi kwa wakubwa wake kabla ya kuweka ule upembe jikoni. Mara baada ya kuweka jikoni pale, aliyafumba macho yake barabara, akaitekeleza mikono yake kama vile ambavyo wanavyoomba watu wa matempo. Alianza kunong'ona kwa sauti ya chini haraka haraka. Aliendeleza zoezi hilo hadi alipohisi mabadiliko katika mwili wake. Mara ghafla mlipuko mkubwa ulitokea ndani humo kutoka pale jikoni alipokuwa ameweka ule upembe. Aliyafumbua macho yake yote, aliyatoa kiroho mbaya. Ndipo alipokutana na kitu chenye mwanga unaoumiza macho kama vile ambavyo wanavyofanya kwenye mwanga wa jua. Akamenya macho yake kusudi kupunguza mwanga ule, na kwa alikuwa anauzuia mwanga ule kwa mkono wake wa kulia. Salome, sauti yenye kutetemesha kutokea kwenye mwanga ule ilisikika ikiwa inaita. Salome alitoa mkono wake kuweza kutazama mwanga ule, na bado macho yake alikuwa ameminya kupunguza ukali wa mwanga ule. Nimeitika wito wako mkuu, naomba sana umsaidie mume wangu aliyeenda kupambana kunusuru hazina iliyo ndani ya msitu wa Gwizuru. Hazina tunayoitafuta kwa muda mrefu sana. Naomba msaidie sana mume wangu mkuu. Siwezi kumsaidia kwa sababu yeye tayari nilishamsaidia. Kuendelea kung'ang'ana na kesi yake na kuzuia kusaidia wengine. Huwa namsaidia mtu mara moja tu. Sauti ile nzito iliendelea tu kuunguruma ndani ya chumba kile. Najua sana mkuu, lakini mume wangu anaenda kufa, naomba umsaidie. Siwezi tena kumsaidia, alizungumza vile, kisha alisita kidogo kabla ya kuendelea. Lakini ipo njia moja tu. Na njia gani hiyo? Salome aliuliza vile kwa shauku, akiwa anaendelea tu kumtazama mkuu wake ule kwa kuendelea kuyafumba macho yake. Damu. Damu? Ndiyo, damu. Damu kivipi? Kwa sababu damu iliyotumika kumpatia nguvu binadamu mliyomtuma ndio hiyo hiyo imetumika tena kwa kiumbe mmiliki wa hazina ya heshima, na tena kwa njia hiyo hiyo moja. Sasa ili kumpatia nguvu mumeo, basi ni lazima damu hiyo pia itumike tena kwake. Salome alibaki tu kimya akiwa anatafakari kauli ile asielewe kabisa alikuwa anamaanisha kitu gani. Sikiliza, inabidi tuipate damu ya binti aliyetumika awali. Damu hiyo itadondoshwa katika sehemu ya mwili wa mumeo, sana sana iwe kinywani mwake, kwa Kwa sababu mumeo hatakuwa na uwezo wa kuingia ndani ya msitu wa Gwizuru. Ama niseme kwamba kuingia ataingia, lakini kupambana na adui yoyote katika msitu huo hataweza kabisa, mpaka kwa sharti la kumwingilia yule binti. Basi tutachanganya damu yake pamoja na damu ya binadamu aliyokuwa ndani ya msitu, na kufanya hivyo ndio kushinda vita kwenyewe. Ni kwa nini tusimpatie uwezo wa kumwingilia huyo binti ili kazi aifanikishe yeye mwenyewe? Hapana, hataweza. Tayari ndani ya uke wa binti ule kuna vitu vimeshapandikizwa, vitu kutoka kwa kiumbe yule mwenye hazina. Mara ya mwisho kumwingilia alimpandikiza vitu hivyo ambavyo sio hatari kwetu tu, bali hata kwa binadamu wa kawaida. Kwa hivyo kumruhusu mumeo amwingilie binti huyo na kutafuta kifo chake cha waziwazi kabisa. Kwa hivyo ni vyema tukatumia njia hiyo. Salome alibaki tu kimya, sio na la kuzungumza. Mkuu akaendelea kuzungumza. Sasa unachotakiwa kufanya hapa ni kumtafuta binti ule, uhakikishe unaipata damu yake, lakini angalizo, hautakiwi kumgusa kabisa ile kumdhuru. Fanya mbinu yoyote ile ili kusudi damu itoke kwa namna nyingine kabisa na sio kumdhuru, maana ukimdhuru utakuwa unazalisha hatari nyingine kabisa. Kwa umenielewa? Ndio mkuu. Kuna swali? Hapana. Haya, kwa heri. Mimi naenda. Muda ule ule alipotea kabla ya mwanga ule uliokuwa mkali chumbani humo kupotea. Hali ya utulivu wa awali ikarejea, na Salome pia wala hakutaka kupoteza muda. Akajiinua pale chini na kisha kusimama. Alinyosha mikono yake juu kabla ya kupotea katika eneo hilo. Mara baada ya kupotea katika eneo hilo, Salome alitokea ndani ya gari ambamo alikuwemo Aisha pamoja na wazazi wake. Alikuwa ameketi katika siti ya nyuma upande ambao Aisha alikuwa ameweka miguu yake. Lengo lilikuwa ni kuitafuta damu tu, na kwa bahati nzuri alifanikiwa kumuona Aisha akiwa anavuja damu. Hakutaka kusubiri kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kimempata. Alichokuwa anawaza yeye muda ule ilikuwa ni kuchukua damu hiyo tu. Akaitengeneza mikono yake kwa staili fulani kama anataka kupokea kitu. Akaanza kuchezesha vidole vya mikono yake mithili ya kuna kitu anakiita hivi. Wakati ule ule ile damu iliyokuwa imetapakaa katika miguu ya Aisha ilianza kuvutwa mara baada ya kujikusanya pamoja na kuwa donge moja kubwa. Akaacha tabasamu kwa akiwa anaendelea tu kuiita damu ile. Damu ile ikatoka katika mwili wa Aisha na kuanza safari hewani kumfuata Salome. Salome alizidi kuivuta kimazingira damu ile mpaka ilipomkaribia. Akaandaa mfuko mdogo wa plastiki na kisha kutega kabla ya damu ile kutoa ndani yake. Hakutaka kupoteza hata sekunde moja mbele. Aliufunga vizuri mfuko ule kabla ya kupotea katika eneo hilo. Kupotea katika eneo lile kulimfanya atoke ndani ya ardhi iliyokuwa imebeba kiwiliwili na kichwa cha mumewe. Alisimama kwa muda huku akiwa anakagua usalama wa eneo hilo kabla ya kuanza kuzipiga hatua zake za chapchapu. Hatua zile zile komea mahali ambapo kulikuwa kumelala kichwa cha mumewe Babu Kisambwike. Alisimama kabla ya kuanza kukagua tena usalama katika eneo hilo. Mara baada ya kujihakikisha kwamba pako salama, alifungua mfuko ule na kuruhusu damu ile ndani ya mfuko huo itoke. Yalikuwa na matone kadhaa yaliyoshuka juu ya midomo ya kichwa hicho. Ndipo pale ambapo balaa la kuungana kwa kiwiliwili cha Kisambwike na kichwa chake lilipoanza mpaka kupelekea tone la damu kutoa katika jicho la Dominic. Lile tone baada ya mahali hapo lilipotua kukosa ushirikiano na kuliwezesha kuzama ndani ya mwili wa Dominic, lilianza kuchuruzika kama machozi kujenga mfereji kuelekea chini. Wakati bado Dominic akiwa anaendelea tu kutetemeka, lile tone la damu liliendelea tu kuchanja mbuga likiwa linajiterezesha kwenye mwili wake kuelekea chini. Bado lilikuwa linaelekea chini kuitafuta sehemu ambayo ilikuwa imekusudiwa. Tone hilo lilifanikiwa kutoa katika kibubutu kile cha mguu uliokuwa umekatwa. Kitendo cha tone hilo la damu kutoa katika mguu ule wa Dominic, pale pale mguu mpya ukachomoza kutokea kwenye kibubutu kile. Dominic akayafumbua macho yake kwa kasi. Aliweka shingo yake sawa. Bado alikuwa ameshikiliwa na Justin vile vile, ambaye huyu alikuwa amekusudia kumuondoa kabisa duniani. Ghafla Justin akaanza kuyapokea mabadiliko kutoka katika shingo ya Dominic ambayo alikuwa ameikandamiza. Haikuwa tena laini kama ambavyo alikuwa anaifikiria awali. Ugumu kama ule wa chuma ndio aliokuwa anakumbana nao muda ule. Wakati akiwa anashangaa tu wala ile, ghafla akastukia mikono yake ikiwa inapanuliwa kwa kasi ya umeme. Dominic aliteremka chini na kutoa na miguu yake yote miwili. Hakuwa tena mgeni wa mabadiliko yaliyokuwa yakitokea katika mwili wake, na wala hakutaka kabisa kupoteza muda. Akaliandaa teke na kuruka hewani kabla ya kutua juu ya kifua cha Justin. Justin bila kutegemea akajikuta akiwa anaenda chini kutokana na kupigwa teke hilo. Ni kama vile alikuwa amepigwa na chuma kifuani mwake. Makiwa tu anaendelea kujiuliza ni kitu gani kilichomwezesha Dominic kufanya hicho ambacho alikuwa anafanya katika mwili wake. Akashtukia futi la mguu wa Dominic likitua juu ya shingo yake pale chini mara baada ya kutua kutokea juu.
Alipojaribu kutilitoa futi hilo la mguu lakini hakuweza. Ndio kwanza Dominic alikuwa anazidi kumkandamiza Justin kisawasawa. Hiyo ilikuwa inaitwa kutesa kwa zamu. Ile ukisikia kwamba nyuma geuka wa kwanza na kwa wa mwisho, ndio hapo ilikuwa inatumika sasa. Justin alibaki tu kuwa mpole asiweze kabisa kufurukuta hata kwa uchache kipindi Dominic akiwa anaendelea kumwandabisha. Kama si sauti kupenya katika masikio ya Dominic, basi uhai wa Justin ungekuwa unahesabika kama sio kufika mwisho kabisa. Dominic, acha. Fuata mambo yaliyokuleta. Huyo wewe wala humwezi kabisa. Kiboko yake ni mzee Kobe. Kampatia mamlaka ya kufanya hivyo. Dominic aliacha mara baada ya sauti ile kumkataza. Alijinyanyua na kisha kusimama wima huku akiwa anamwacha Justin pale pale chini akiwa anaendelea tu kuyaugulia maumivu wakati shingo yake ilikuwa inamuuma kweli kweli. Fuata hiyo njia na uende ukamwokoe Kobe katika mateso. Mwendo umeshaumaliza tayari. Ulipofika ni parefu kuliko unapoenda. Fanya haraka Dominic. Sauti ile ikaimiza vile kwa mara nyingine tena ndani ya masikio yake Dominic. Dominic alianza kuzipiga hatua kuifuata njia ile aliyokuwa ameelekezwa bila ya kuchelewa hata kwa sekunde moja. Wakati akiwa anazipiga hatua kuifuata njia ile, Justin pale chini aligeuza uso wake na kisha kumtazama. Hasira zilimpanda mno, lakini kila alipokuwa anajitahidi kujiinua kusudi amfuate Dominic, akajikuta akiwa anashindwa kabisa. Akajaribu tena kuinuka, lakini bado hali ilikuwa ni ile ile. Akabaki tu akiwa anamkodolea macho wakati Dominic alikuwa anazipiga hatua kuifuata njia ambayo alikuwa ameelekezwa. Jijini Dar es Salaam katika upande wa Aisha, mara baada ya safari ya mwendo mrefu hatimaye walifanikiwa kufika kwa mtaalamu alipokuwa amekusudia kufika. Gari ilisimama nje ya kilinge cha mtaalamu. Ilikuwa ni mshangao mkubwa sana usoni kwa babake na Aisha mara baada ya kutoziona tena zile damu ambazo awali alikuwa anaziona zikichirizika katika miguu ya binti yake Aisha. Alijaribu kutazama vizuri kwamba huenda zikawa zimekaukia ama kufutika katika siti ya gari, lakini bado hakuona dalili yoyote iliyokuwepo na damu zile ambazo alikuwa ameziona awali. Hali hiyo ilimtisha mno babake na Aisha. Ndipo sasa alipoamua kufunua nguo ya binti yake angalie kama ile damu iko upande ule wa ndani ya malaa, lakini bado hakuziona damu zile wala dalili zozote za kuwepo na damu zile ambazo awali alikuwa anaziona. Akamfunika binti yake huku akiwa anabaki kwenye mshangao kabla ya kuamua kumwachia swali. Vipi maumivu ya tumbo? Siyasikii tena. E bwana alizungumza vile huku akiwa anamtazama ndugu yake aliyekuwa siti ya mbele wakiwa wanasubiri wafungue tu mlango na kushuka kwenye gari hilo. Umeona maajabu haya sasa? Nilikwambia mimi. Huyu ni mtu aliyekuwa anajaribu kumroga na mchezea tu tusije kwa mtaalamu. Unaona sasa tungeenda hospitali singekuwa tumepoteza muda tu. Haya tushuke twendeni sasa. Alizungumza vile huku akiwa anafungua mlango wa upande wake wa gari. Babake na Aisha na binti yake kule nyuma nao walifungua mlango na kisha kushuka kwenye gari. Huko ndo tunaenda kumtafuta Dominic? Aisha aliuliza vile huku akiwa anajinyosha nje ya gari hilo ambalo lilikuwa limesimama. Babake alimtazama bila kuzungumza neno lolote, na kwa alikuwa amebaki tu anatikisa kichwa kusikitika. Twendeni, twendeni jamani, twendeni. Babake mdogo alihimiza vile huku akiwa anauendea mkono wa Aisha na kisha kukamatia. Alianza kumkokota kuelekea naye kiringeni. Babake alikuwa anawafuata nyuma nyuma tu. Walifanikiwa kuzama ndani. Ndani humo alikutana na babu aliyejichorachora uso wake kwa choka, huku mwili wake akiwa amejipamba kwa shuka jekundu lililokuwa na michoro meupe ya mafuvu. Harufu za udi uliokuwa unafukiza kila pembe ya kilinge hicho ndizo zilizokuwa zimetawala ndani humo. Karibuni mkae. Yule babu alizungumza vile huku akiwa na michamicha usinga chumbani humo mithili ya mtu aliyekuwa anafukuza nje kwenye biashara yake ya samaki. Asante. Baba yake mdogo na Aisha aliitikia vile huku akiwa anaketi chini mara baada ya kumketisha Aisha pia. Baba yake na Aisha naye aliketi na huku alikuwa anatazama tazama ndani ya chumba kile. Karibuni tena. Naona mmeshafanikiwa kumpata. Yule babu alizungumza vile huku akiwa ananemesha nemesha mgongo wake. Ndio babu. Tunashukuru sana. Msinishukuru mimi. Mshukuruni Mungu. Mara baada ya kauli ile kutoka kwenye kinywa cha mtaalamu yule, baba yake mdogo na Aisha aligeuza shingo yake kumtazama ndugu yake kwa jicho la umeona, likiwa na maana kwamba alikuwa anamtoa hofu ndugu yake asiye muumini wa ushirikina. Baba yake na Aisha aligeuza uso wake mbele kumtazama mtaalamu mara baada ya kumtazama ndugu yake kwa sekunde chache pekee. Mmefika wakati mwafaka, na ujio wenu niliupokea tangu mkiwa njiani mnakuja. Nikafanikisha kuweka ulinzi na ndio maana mmefika salama hadi hapa. Karibuni sana.
Alizungumza vile babu huku akiwa anageuza uso wake pembeni na kuiangaza macho yake kama anayetafuta kitu fulani hivi. Mara baada ya kuganisha kule kwa sekunde takriban 5, alichukua kikapu ambacho kilikuwa upande ule, akakisogeza karibu yake, akaingiza mkono wake wa kushoto na kuchomoka na majani fulani hivi yenye rangi ya kijani kibichi. Akajiinua kidogo na kisha kushikisha mkono wake mmoja ardhini kabla ya kumsogelea Aisha akiwa pale pale chini. Akamwamuru kufumbua kinywa chake kabla ya kumdumbukiza yale majani ndani yake. Tafuna. Aisha alianza kuzungusha kinywa chake kuyasaga yale majani kwa kutumia meno yake ndani ya mdomo wake. Mtaalamu akarejea tena kuketi vyema na huku alikuwa anamtazama kwa umakini kweli kweli. Aligeuza tena shingo yake upande mwingine na kukamata ungo uliokuwa na vikorokoro ndani yake. Aliusogeza karibu na Aisha kabla ya kupaza sauti kumwamuru. Haya, tema umo hayo majani uliotafuna kwenye ungo halafu maji yake umeze. Aisha alitema yale majani ndani ya ungo ule. Mtaalamu akarejea tena kuketi vizuri akiwa na ule ungo wake mkononi. Akasogeza karibu na kinywa chake na kuanza kuzungumza kwa lugha ya Kiarabu karibu na majani yale. Japo mtaalamu huyu alikuwa ni mweusi timu mwenye asili ya Kiafrika kabisa, lakini alikuwa na chara za Kiarabu utasema kwamba alizaliwa nacho. Alidumu na hali hiyo kwa takriban dakika 5 kabla ya kuutua ule ungo chini. Alianza kujiungurumisha. Watu walibaki kimya tu wakiwa wanamtazama yeye. Aisha naye pia alikuwa akimtazama kwa woga sana mtaalamu yule. Mtaalamu aliendelea tu kujiungurumisha pale kwa takriban dakika nzima kabla ya kunyamaza. Akaunyonyoa uso wake kuwatazama wazazi wa Aisha. Aliganda dakika nzima ikakatika kabla ya kufunua kinywa chake na kuzungumza. Binti yenu yupo kwenye matatizo makubwa sana. Matatizo makubwa. Tusaidie sana babu. Tunaomba sana tusaidie. Babake na Aisha alizungumza pale akiwa anaonyesha kumaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Mimi nitawasaidia, lakini ni lazima mufahamu chimbuko la tatizo la binti yenu ni lipi. Alinyamaza vile huku akiwa anaendelea kuwatazama kwa zamu. Sawa. Mtaalamu aliyagandua macho yake kutoka kwa ndugu hao na kisha kuyatua kwenye ungo wake. Aliingiza mkono wake na kutoka na majani yale ambayo Aisha alikuwa ametafuna na kuyatema kwenye ungo ule. Aliganda akiwa anayatazama tu kwa sekunde kadhaa kabla ya kuanza kuzungumza tena. Kwa mujibu wa hiki kilichotoka mdomoni mwake kinaonyesha kwamba binti kuna kitu kimepandikizwa tumboni mwake. Amepandikizwa? Kitu gani hicho? Ni mambo ya kuogofya, lakini sina budi kuwaeleza. Alisita kidogo mtaalamu akiwa anagandisha macho yake kuwatazama wazee wale kabla ya kuamua kuendelea kuzungumza. Binti yenu alitaka kufanywa msukule, awe anawatumikia watu katika mashamba yao mpaka mwisho wa maisha yake, na mngechelewa tu basi msingempata kabisa. Baba Aisha pamoja na ndugu yake waliangaliana kwa mshangao kabla baadaye kurudisha nyuso zao kwa mtaalamu na kumwachia swali. Ni nani anayefanya hivyo mtaalamu, na ana malengo gani? Mtaalamu akazishusha pumzi kwa nguvu mara baada ya swali hilo kupenya katika masikio yake. Alitulia kwa muda kidogo kabla ya kujibu swali hilo. Sababu ya kufanywa hivyo ni hiyo ndoa ambayo alikuwa anataka kufunga na mwanaume ambaye mnasema naye amepotea. Kwa taarifa ni kwamba naye wamempoteza, yaani wamemfanya msukule ili tu asiweze kufunga ndoa na binti yenu. Ni nani anayefanya haya yote? Binti yenu ndiye anayemjua nani anayefanya haya yote. Alizungumza vile huku akiwa anageuza uso wake kumtazama Aisha. Wote nao walimtazama Aisha. Aisha alionekana kuwa na hofu akiwa anamtazama mtaalamu huyo aliyekuwa anajaribu kutanabaisha mambo. Mtaalamu aliendelea tu kuzungumza. Kwa hiyo binti alikuwa katika mahusiano na mwanaume mwingine, lakini akayakatisha ghafla mara baada ya kutokea mtu wa kumuoa, na hiyo ndio ikawa ni sababu ya kufanywa hivyo. Mtaalamu anaweza kunitajia jina la huyo mshenzi ni nani? Babake na Aisha aliuliza vile kwa jaziba, huku waziwazi uso wake ulionyesha jaziba na alikuwa na hasira kweli kweli. Hapana, lakini nitakupatia mbinu za kumtambua mtu huyo. Lakini muhimu pia ni binti yako kupona kuliko kufuatilia mambo hayo ambayo mwisho wake anaweza kukuingiza hata wewe pabaya. Hapana mtaalamu, inauma sana. Inauma sana mtaalamu. Yaani binti yangu kuolewa tu ndo anafanyiwa mambo kama haya kweli? Siwezi kabisa kumvumilia huyo mtu kama nikimjua mtaalamu. Babake na Aisha alizungumza vile kwa jaziba huku akiwa anatamani hata kulia. Punguza jaziba kaka. Punguza jaziba. Ndugu yake alikuwa anampoza vile. Inauma sana ndugu yangu. Najua kaka. Lakini ngoja mtaalamu afanye kazi yake kusudi mtoto arejee katika hali yake. Mara baada ya kuzungumza vile alitulia. Tunakusikiliza mtaalamu. Babake mdogo Aisha alizungumza vile kumwelekezea mtaalamu. Mtaalamu akaendelea tu kuzungumza.
Sasa ili kuliondosha tatizo hilo kabisa na kumwekea kinga ya kutosha dhidi ya hao watu, inabidi unipatie milioni 5. Milioni 5 ni kitu kidogo sana mtaalamu. Sisi tutakuongezea 5 nyingine kusudi ziwe 10. Ili mradi tu binti yetu arejee katika hali yake awali. Mtaalamu alishtuka kidogo kabla ya kupotezea mshtuko ule ili wateja wake wasigundue kwamba alikuwa ameshtuka. Sawa. Leo nitawapatia dawa ya kusafisha tumbo. Hivyo mtampatia kidogo atafune, habari yake mtakuja kuniambia baadaye. Leo ni lini leo? Aliuliza vile huku akiwa anaonyesha kutafakari. Jumatano. Ehe, sawa sawa. Sasa mtarudi hapa Ijumaa saa 3 asubuhi. Mwe hapa. Maana huo ndio muda wa kuifanyia kazi yake. Mkichelewa hapo itabidi tuifanye tena saa 5. Mkichelewa hapo inabidi tuifanye tena saa 7. Mkichelewa hapo tena ndo basi hadi Ijumaa nyingine tena. Kwa hivyo mjitahidi sana kuwahi. Alizungumza pale mtaalamu kwa akiwa anapekua pekua kikapu chake. Alitoka na kimti fulani hivi kutoka kwenye kikapu kile. Hii inaitwa Abarti Murku. Ni dawa safi sana hii kwa uchawi wote ambao unafikia tumboni. Mtampatia atafune kipande kidogo tu kama hivi. Alizungumza vile kwa akiwa anaonyesha mfano wa kipande kidogo cha ukucha wa kidole chake cha mkono. Basi mara baada ya masaa mawili tu ya kutafuna mtapata majibu. Ataanza kuharisha na kinachotakiwa tu akae karibu na choo. Akimaliza uchawi wote utakuwa umeshaondoka. Kwa hivyo Ijumaa mkirudi hapa sasa ndo nakuja kumpatia kinga. Haya, shikeni. Alizungumza vile mtaalamu kwa akiwa anawakabidhi kile kizizi. Babake na Aisha alipokea kizizi kile na kisha akakiweka. Kitunze. Alikitunza kizizi kile. Haya basi wekeni advance hapa kusudi mtakaporejea ndo mmalizie kiasi kilichobakia. Alizungumza vile mtaalamu akiwa anamaanisha kwamba alikuwa anahitaji kiasi cha nusu ya pesa ambayo alikuwa amehitaji. Babake na Aisha akamvutia ndugu yake kwake na kuanza kumnongoneza sikioni. Mara baada ya kumaliza kunongonezewa huku akajiinua chini alipoketi na kuelekea nje baada ya kuomba ruhusa kutoka kwa mganga kwamba alikuwa anahitaji kwenda nje. Mara baada ya dakika chache akarejea tena, alikuwa na bahasha kubwa mkononi mwake. Aliketi chini kwa akiwa anamkabidhi babake na Aisha. Imetimia eh? Babake na Aisha aliuliza vile huku akiwa anapokea bahasha ile. Ndiyo kaka. Haya mtaalamu. Hii hapa ni 300,000. Nyingine tukija nayo Ijumaa tutamaliza. Alizungumza vile huku akiwa anaelekeza bahasha ile kwa mtaalamu. Weka Alizungumza vile huku akiwa anamsogezea kikapu. Aliitupa ile bahasha mle kwenye kikapu. Haya sasa mnaweza kwenda. Hakukuwa na la zaidi tena. Mara baada ya ruhusa ile wakamchukua binti yao na kisha kuondoka. Mtaalamu aliwasindikiza kwa nyuma pamoja na kurusha rusha usinga wake hewani hadi walipopotea katika upeo wa macho yake. Mara tu baada ya kusikia mlio wa gari ikiwa inamaanisha kwamba ndio ilikuwa inaondoka, mtaalamu huyo alichukua simu yake na kuanza kuzitafuta namba ambazo alikuwa amezihifadhi mwenyewe. Mara baada ya kuzipiga akaisogeza simu yake kwenye sikio lake. Halo. Sauti upande wa pili wa simu ile ikasikika ikiwa inatoka kichovu vile. Vipi, bado umelala? Nilale wapi bwana? Hapa nimeshawatapeli tayari watu, nafikiria ni mbinu gani nifanye kusudi nifanikishe kuondosha tatizo lao. Ah, yani mwaka huu tusipokamatwa basi hatuwezi kukamatwa tena. Wakajikuta wote wanacheka mara baada ya kauli ile, huku wakiwa wananogeshana kwa kusifiana kwa matusi. Wayasikia sasa. Wale wazee wawili wa Kiarabu, wale wazee wawili wa Kiarabu si unawakumbuka wale? Mtaalamu alizungumzia vile mara baada ya vicheko vile kukoma. Wapi hao tena? Wale ambao binti yao walipotea. Ehe, hao hao. Ehe, vipi tena wamekukamata nini? Hapana, ile dawa walionitajia siku ile si nikawapatia bwana. Basi mtoto wao ni kweli bwana amepatikana. Na hapa nimetoka kuwapiga 300,000 za fasta hapa. We mjinga kweli we, yani nakwambia utakufa mwaka wewe. Kimbia hapo ama mji watakushtukia. Ni hame mji vipi tena wakati wameniambia kwamba kuna milioni 10 na wamenipatia 300,000 hapa, bado nasubiri pesa nyingi tu ambazo zinakuja. We acha uboya wewe. Potea kabisa katika eneo hilo. Tapeli siku zote harudi makosa. Kama mara ya kwanza walibahatika na wamekuamini, wamekuja mara ya pili umefanikiwa kukwarua 300,000 zao. Kimbia babu katika eneo hilo. Na tena kama vipi natumia 100 kabisa mimi. Ushaanza tena eh. Fanya hivyo basi tena uondoke kabisa katika eneo hilo. La kama umepata uganga wa kweli basi baki. Wakirudi wapatie tiba kweli. Uganga huo ni upate wapi mimi rafiki yangu machinga tumia wa Karume? Haya potea basi. Mtaalamu ule hakuwa tena na muda wa kupoteza. Mara baada ya kuhakikisha kwamba alikuwa ameshajiandaa, alibeba begi lake na kisha kuondoka zake akiwa anakiacha kijumba kile cha udongo peke yake.
Edgar akiwa anaendelea na majukumu yake ya kazi huku akiwa amekinamisha kichwa chake kwenye kompyuta iliyokuwa mezani, alishtukia mkono laini ukitua juu ya shingo yake. Akanyanyua kichwa chake kutazama kule ambako alikuwa ametokea mkono ule, ndipo alipogongana uso kwa uso na mwanadada Rosie. Safari hakuwa na bashasha kama alivyozoea kumuona mara zote. Alikuwa amekunja uso wake barabara huku akiwa anamtazama mithili ya watu waliokuwa na ugomvi hivi. Vipi? Akamuuliza swali hilo. Vipi vipi? Yaani wewe Edgar ni wa kunifanyia hivi wewe? Yaani hata sikumalizi kabisa. Edgar akaacha kile ambacho alikuwa anaendelea kufanya na kugeuza mwili wote na kuelekeza kule ambako Rosie alikuwa amesimama. Yaani Edgar, wewe ni wa kunifanyia hivi mimi kweli? Alizungumza vile Rosie huku akiwa anavuta kiti ambacho kilikuwa pembeni na kukikalia, wala kuzungumza lolote lile. Alinamisha uso wake kwenye meza hiyo ya Edgar na kisha kupita muda zikasikika pumzi zake zikitoka kwa nguvu kutoka ndani yake. Alikuwa analia Rosie. Rosie. Edgar aliita vile kwa akiwa anamgusa mgongoni. Niache Edgar. Nasema niache. Yaani ni kweli Edgar wewe, kweli kweli wewe Edgar wewe. Edgar alibaki tu akiwa anamshangaa asielewe kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemsibu binti huyo mfanyakazi mwenzake. Alikuwa anajaribu kutafakari ni kipi alishawahi kukifanya, lakini hakuna chochote ambacho alikuwa anakumbuka. Mara akasikia sauti ikiwa inamuita. Edgar. Ilikuwa ni sauti iliyokuwa inamuita Edgar. Edgar mara baada ya kutazama sauti ile ilipokuwa inatokea, ndipo alipokutana na bosi wake. Na bosi, aliitika vile Edgar. Hebu njoo kwanza tuzungumze mara moja. Alizungumza vile huku akiwa anafungua mlango wa kuelekea ofisini kwake. Rosie, ngoja nakuja unieleze shida ni kitu gani? Edgar alizungumza vile huku akiwa ananyanyuka kutoka kwenye siti ambayo alikuwa amekalia. Akaanza kuzipiga hatua kuelekea mlango ambao alikuwa ameingilia bosi wake. Bosi aliendeleza tu hatua zake za kichovu mara baada ya kuzama ndani humo. Oh, warembo bado mpo? Alizungumza vile mara baada ya kukutana na wale warembo waliokuwa wamewaacha muda mrefu, yani Jessica pamoja na Skola. Bosi, sisi bado tupo. Tunakusanya kusanya hapa kusudi tuondoke. Mpingo alisimama karibu yao. Edgar naye pia alikuwa ameshazama ndani humo na kuja kusimama karibu na bosi wake bwana Mpingo. Sasa hapa nataka mnipatie mmoja. Owe mwanamke sawa sawa. Skola pamoja na Jessica wakaangaliana kabla ya Skola kumwachia swali bosi wake. Si ulikuwa umesema kwamba umeshamchagua yule dada uliyemtambulisha kwetu mwanzo bosi? Tena umenikumbusha kitu. Yule binti hafai kabisa kufanya kazi katika kampuni hii. Hana nidhamu kabisa ule, kwa hivyo atakapokuja naomba msimpokee. Akileta utata mtamuita mlinzi kusudi amtoe nje, sawa sawa? Sawa bosi. Waliitikia vile huku shauku ya kutaka kucheka ikitawala katika midomo yao. Basi ndio hivyo. Naomba nileteni huyo mmoja sasa hivi hapa. Edgar, twende huko. Alizungumza vile bosi Mpingo kwa akiwa anazipiga hatua kuendelea tu na safari. Edgar alikuwa anafuata nyuma nyuma tu. Walipozama tu ndani, mabinti wale wakajikuta wakiwa wanaacha vicheko kabla ya kugonganisha mikono yao. Umeona shoga eh? Yaani wanaume hawa Mwenyewe akajiaminisha maskini kwamba yeye ndo yeye, ajira ameshapata. Ona sasa. Bila bosi naye kanifurahisha kweli kweli. Yule dada nakwambia angetuendesha kweli kweli hapa ndani. Skola alizungumza vile huku akiwa anaonyesha furaha kubwa ambayo alikuwa nayo katika moyo wake. Sijui kashakula mzigo sasa ameona mambo hamnale. Maskini kile kidada na nyodo zake kama nakiona hivi. Kwa jamii nimpeleke jina la mtu akumbatia kazi. Alizungumza pale Jessica huku akiwa anachambua moja kati ya CV za watu waliokuwa wamefanya vyema katika usahili. Alianza kuzipiga hatua kuelekea ofisini kwa bosi wake huku akiwa ameshikilia CV ile mkononi mwake mara baada ya kuipata. Yaani Mungu huyu jamani. Skola alijisemea vile huku akiwa amebaki pale pale peke yake. Jessica alizama ndani na kisha kumpatia CV ile bosi wake. Huyu ndio amefanya vizuri eh? Mpingo aliuliza vile huku akiwa anapokea CV ile. Ndio bosi. Mpingo aliganda akiwa anapitia CV ile vizuri kwa sekunde kadhaa kabla ya kuzitoa pumzi zake nje kwa nguvu. Basi sawa, tutamuita huyo. Alizungumza vile huku akiwa anaweka CV ile kwenye faili lake. Si ushachukua nambari zake? Akauliza swali tena huku akiwa anaganda tu anaweka CV ile kwenye faili. Alimuuliza swali hilo Jessica. Hapana bado. Zichukue basi. Umwambie aje kesho asubuhi kwa ajili ya kuanza kazi. Alizungumza vile bosi Mpingo huku akiwa anarudisha CV ile mkononi mwa Jessica kusudi achukue namba za simu. Jessica alipokea na bila kuchelewa akazichukua namba za simu na kurudisha tena ile CV kwa bosi wake. Mpingo alipokea CV ile na kisha kuiweka kwenye faili. Ehe. Leta habari bwana Edgar. Alizungumza vile huku akiwa analiweka mahali pazuri ile faili ambalo alikuwa ameweka CV ile. Mimi nipo tu bosi.
Uliniambia kwamba yule mke aliyeachwa na marehemu Ruben anaweza kuchukua nafasi ya Aisha? Edgar akazishusha pumzi ndefu na kujiweka sawa kabla ya kuanza kujibu swali hilo ambalo bosi wake Mpingo alikuwa amemuuliza. Ndio, ni kweli kabisa bosi. Niliwahi kuzungumza naye na nikagundua hilo, kwa sababu mumewe alishafanya kazi katika kampuni hii, na ukizingatia yeye kwa sasa ni mjane tena asiyekuwa na kazi yoyote, nikaona kwamba sio mbaya kumwombea moja kati ya nafasi hizi mbili zilizotangazwa, hasa hasa hiyo ya usekretari. Kwa nini yeye na asiwe mwingine? Kama nilivyosema awali bosi, kwamba mume wake alishafanya kazi hapa na pia yeye ni mjane ambaye hana kazi, na kwamba kabisa na kwamba ana vyeti vyenye kumwezesha kumudu kazi hiyo. Kwa hivyo hapo tutakuwa ni kama tunamlipa fadhila kwa marehemu mume wake ambaye alishawahi kuwa mfanyakazi wa hapa. Kumbe ana vyeti kabisa eh? Ndio bosi, ana certificate ya mambo hayo. Okay, sawa. Basi utamwambia aje kusudi nizungumze naye. Sawa bosi. Okay, ndo hilo tu. Unaweza kwenda bwana Edgar. Sawa, nashukuru sana bosi. Edgar akajinyanyua pale kwenye kiti alichokuwa amekalia na kugeuka tayari kwa kutoka ndani ya ofisi ile. Aliondoka, lakini bado kichwani mwake alikuwa anawaza ni lipi Rose alikuwa anataka kumwambia kiasi cha kumfanya alie. Alizipiga hatua za haraka haraka kuwahi pale ambapo alikuwa amemwacha Rose. Dominic alizidi kuzipiga hatua kuifuata njia ile ambayo alikuwa ameelekezwa. Alizidi kutokomea ndani tu ambapo kulikuwa na miti mikubwa zaidi ya eneo hilo ambalo alikuwa ametoka. Miti ile ilikuwa imeziba mwanga wa jua kupenya ndani humo. Giza nalo lilikuwa limetawala. Bado alikuwa anazidi kupokea maelezo kutoka ndani ya masikio yake. Wakati akiwa anaendelea na safari hiyo asiyojua mwisho wake, alipita katika eneo ambalo lilikuwa limetifuka tifuka, huku ardhi yote ikiwa inaonyesha ni tofauti kabisa na ardhi ya maeneo mengine ambayo alikuwa ameyapita ndani ya msitu huo. Mara ghafla akasikia sauti. Simama. Sauti kutoka ndani ya masikio yake kaamuru vile. Dominic alisimama katika eneo hilo huku akiwa anajaribu kuangaza macho yake huko na kule kutazama mandhari ya eneo hilo. Umeliona lile shimo linalofuka moshi? Alianza kuangaza macho yake vizuri kulitafuta shimo hilo ambalo alikuwa amepokea swali lake kutoka ndani ya masikio yake. Aligandisha macho yake upande wake wa kulia kutoka pale ambapo alikuwa amesimama yeye. Umbali mrefu kutoka pale aliposimama aliweza kuliona shimo kubwa lililokuwa likifukisha moshi mwepesi mwepesi wa rangi ya bluu. Ndio, nimeliona, akajibu vile huku akiwa anasubiri neno litakalofuata mara baada ya jibu hilo. Lakini kimya, ukimya ulipita huku akiwa amegandisha tu macho yake kulitazama shimo hilo ambalo lilikuwa limekula sehemu kubwa ya ardhi kiasi cha kumtosheleza mtu mzima mwenye urefu wa kawaida kuzama ndani ya shimo hilo akiwa amelala na asiguse engo yoyote ya shimo hilo. Nisikilize sasa kwa makini Dominic. Sauti ile ilimtahadharisha kabla ya kunyamaza. Dominic aliweka umakini kusikiliza vizuri. Sauti ile iliendelea tu kuzungumza. Kicho ambacho unaenda kukifanya ndicho kikubwa ambacho kimekuleta hapa. Yaani hapo ndipo ulipoelezwa kwamba ukatafute mwili wa mzee Kobe. Sasa ukikosea hata hatua moja tu, inaweza kugharimu maisha yako yote. Lakini sio yako peke yako. Inaweza ikagharimu maelfu ya watu wanaoishi karibu na eneo hili. Sauti ile ilinyamaza kwa muda kabla ya kuendelea kuzungumza. Unatakiwa uende kwa uangalifu mkubwa sana karibu na lile shimo, na kisha ukalale kifudifudi kichwa chako ukikiweka karibu na shimo hilo, yani uso uangalizie ndani ya hilo shimo. Umeelewa? Dominic aliganda tu akiwa analitazama shimo hilo. Ilimchukua muda kutikisa kichwa kukubali kwamba alikuwa ameelewa maelezo hayo. Ukiyafanya hayo maelekezo niliyokupatia awali, kitendo kinachofuata sasa ni kutamka maneno yafuatayo. Upo tayari? Ndio, niko tayari. Inabidi uyashike mwenyewe sasa, maana mimi ni mwisho kufika hapa. Sitaongeza tena hata hatua moja kusogea kutoka hapa. Kwa hivyo hakuna atakaye kurekebisha kipindi utakapokosea. Inabidi vyote nitakavyokuelekeza hapa uvishike kweli kweli. Umenielewa? Ndio, nimekuelewa. Wakati Dominic akiwa anapokea maelezo hayo kule chini alipomwacha Justin asiweze kujinyanyua, kuna nguvu fulani hivi ghafla ilimuingia katika mwili wake na akajikuta akiwa ananyanyuka mzima mzima. Justin akasimama huku akiwa anazungusha kichwa chake mithili anavyofanya bundi, akatazama pande zote za eneo hilo ambalo alikuwa amesimama. Sasa alikuwa ni tofauti kabisa na awali. Alionekana kuwa na nguvu maradufu zaidi ya awali. Alianza kuzipiga hatua zake baba kuelekea kule ambapo alikuwa ameelekea Dominic. Dominic yeye bado alikuwa anaendelea tu kupokea maelekezo kutoka ndani ya masikio yake, asimuone mtu ambaye alikuwa anamuelekeza hayo yote. Kipindi unayetamka maneno hayo, unatakiwa ujitoboe sehemu yoyote katika mwili wako kiasi cha kuvujisha damu nyingi, na kisha damu hiyo ikiingilizia kwenye hilo shimo.
Hakikisha umejitoboa sehemu kubwa itakayofanya damu itoke kwa wingi. Usitoe hiyo sehemu ndani ya shimo hadi uhakikishe damu yote imeshaisha kabisa. Angalia usifanye makosa ukadumbukia ndani ya shimo hilo. Sijui hata utageuka na kuwa kiumbe gani, lakini hautaweza kurejea tena duniani. Sauti ile ikanyamaza kabla ya kusikika mafunda kadhaa ya mate akikimbiza na kuelekea kooni, na mara baada ya kitendo hicho akaendelea kuzungumza. Maneno yenyewe ambayo unatakiwa kutamka ni haya: kama damu hii ndiyo iliyosababisha hazina ndani ya mji huu kutwaliwa na binadamu, basi naomba vile vile damu hii ikamwachia kiumbe aliyefungwa ndani humu, akawe huru na aweze kutawala himaya ya majini ndani na nje ya msitu huu, na kuamrisha nenda. Basi ukimaliza tu maneno hayo tu na damu ikimfikia, sauti ile ghafla ikasita kuzungumza kile ambacho ilikuwa anataka kueleza. Hiyo ilikuwa imetokana na kuhisi kwamba kulikuwa na kitu cha ajabu kilikuwa kinanyapia nyapia katika eneo hilo. Dominic naye pia kuna kitu alikuwa anakihisi. Aligeuza macho yake kutazama kule ambapo alikuwa anahisi kuna kitu hicho. Mita kama 500 kutoka pale ambapo alikuwa amesimama, aliona majani pamoja na nyasi ndani ya msitu ule zilikuwa zinarushwa juu, huku mshindo mkubwa wa nyayo ukiwa unafuatiwa. Alipotazama vizuri ndipo alipogundua kwamba kilikuwa ni kiumbe kile ambacho alikuwa amekidondosha chini kule ambako alikuwa ametokea, na sasa kilikuwa kinakuja kwa nguvu kweli kweli. Dominic aliyatoa macho yake kwa mshangao sana. Alikuwa anakishangaa kiumbe kile ambacho bado kilikuwa na maajabu mengi katika macho yake. Dominic, kimbia. Kimbia haraka. Nenda kafanye kama nilivyokueleza. Wakati ule ule pia sauti ile ilipanza ndani ya masikio ya Dominic. Alikuwa anahisi kama kuna kipande cha mwili wake kilikuwa kinamogoka. Sekunde chache baadaye akajihisi kwamba alikuwa ni mwepesi, aliotokwa na uzito ule ambao alikuwa nao hapo awali. Hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba kiumbe kile ambacho kilikuwa kinazungumza ndani ya masikio yake hakikuwepo tena, kilikuwa kimeshatoka. Dominic hakutaka kuchelewa hata dakika moja, akazianza mbio kulielekea lile shimo ambalo alikuwa ameelekezwa na kiumbe kile cha ajabu ambacho kilikuwa ni Justin, nacho kilianza kukimbia kumfuata Dominic kule ambako alikuwa anaelekea. Ilikuwa ni pata shika nguo kuchanika. Dominic alizidi kukimbia miguu yake akiwa anaikatiza nyayo zake juu ya ardhi ya msitu ule kulielekea shimo lile ambalo lilikuwa bado tu linafuka moshi. Kadri alivyokuwa anazidi kulikaribia shimo hilo, ndivyo alivyokuwa anazidi kuona namna gani moshi ule ulikuwa ni mkubwa. Kila alipokuwa anageuza shingo yake nyuma wakati akiwa anaendeleza mbio zile, alikuwa anamuona Justin akiwa anaendelea tu kumfukuza wangu wangu. Hilo halikumfanya simame. Ndio kwanza aligeuzia uso wake mbele kabla ya kuongeza kasi ya kuendelea na safari yake. Hatimaye alifanikiwa kulifikia shimo hilo. Aligeuka nyuma kumtazama adui yake. Alimuona akiwa anakuja hatua ndefu kutokea kwenye shimo hilo. Akajidondosha chini na kusogea karibu na shimo hilo. Akasogeza uso wake na kuinamisha ndani ya shimo lile akiwa anatazama ndani humo kama alivyokuwa ameelekezwa. Alishuhudia tu moshi usiochosha macho ukitembea kimadaha kupanda juu, na huku asiweze kabisa kuona chochote ndani ya shimo hilo. Inatakiwa ujitoboe sehemu yoyote katika mwili wako kiasi cha kuvujisha damu nyingi. Alikumbuka sauti ile ya kiumbe ambaye alikuwa anazungumza masikioni mwake. Alianza kuangaza angaza macho yake pembeni kutafuta kama atapata chochote cha kusaidia kuondoa nyama ya ngozi yake kusudi ajitoboe na damu itoke. Lakini hola, naye hakuwa na panga wala kisu. Na nyuma yake Justin alikuwa anazidi kusogelea katika eneo hilo kumkaribia. Alitafuta mpaka akachoka pasipo mafanikio yoyote yale. Ndipo wazo lingine pia likamjia. Lilikuwa ni wazo la kikatili, lakini hakuwa na namna nyingine zaidi ya kulifanikisha. Akaunyanyua upesi mkono wake wa kushoto na kusogeza karibu na kinywa chake, akaudumbukiza kinywani mwake, akajaribu kuubana na meno yake, lakini akaachia baada ya kuhisi maumivu makali. Alibaki tu ameganda akiwa anatafakari ni kitu gani afanye. Wakati akiwa anatafakari hayo yote, ndipo sura ya mwanadada Aisha, mwanamke wa ndoto zake, ikamjia katika fikra zake na kuhisi kama anazungumza mbele yake. Nakupenda sana Dominic. Mimi siko tayari kabisa kukupoteza. Sipo tayari kuishi bila uwepo wa wewe. Pambana baba. Pambana vyovyote ambavyo naweza kusudi tuje kuishi pamoja mpenzi wangu. Akaacha tabasamu huku akiwa anaendelea tu kutazama mbele ng'ambo ya shimo hilo ambako mawazo yake yalikuwa yamemtuma kwamba Aisha aliyokuwa anazungumza naye alikuwepo katika maeneo hayo. Wakati akiwa anaendelea tu kuganda kumtazama Aisha aliyekuwa akimuona mbele yake, kuna maumivu ya ghafla alikuwa anahisi kwamba katika mguu wake wa kushoto. Maumivu hayo ndiyo aliyomuondoa katika dimbwi hilo zito la mawazo. Alipogeuza shingo yake nyuma, ndipo alipokutana na kile kiumbe ambacho alikuwa amekikimbia awali kikiwa kimekamatia shoka ambalo alikuwa ameligandisha juu kwa ajili ya kucharanga mguu mwingine wa Dominiki kabla ya kufanya vile kwa mguu wa kwanza.
Shuka alikuwa amelipata wapi? Dominic alikuwa anajiuliza vile. Alichojua yeye ni kwamba tayari mguu wake mmoja ulikuwa umeshalaluliwa. Dominic ambaye mguu wake mmoja ulikuwa tayari unaning'iniza manyama huku damu zikimwagika kwa kasi, akajivuta kwa nyuma kusudi kukwepa shuka hilo. Alisahau kwamba eneo hilo alilokuwepo alikuwa karibu na shimo. Ile kurudi nyuma tu kidogo bila kuchelewa, akajitukia akiwa anabiduliwa tayari kwa kuzama kuelekea ndani ya shimo hilo. Lakini ghafla kabla hajafika mbali, alishtukia akiwa amedakwa mguu mmoja na kusababisha kichwa chake kuwa chini kuelekea hewani, kuelekea ndani ya shimo hilo, na huku miguu yake ikiwa juu. Mara baada ya Justin kukamata mguu wake mmoja, Dominic hakuelewa kabisa ni kwa nini alikuwa amedakwa na adui yake asiangukie kuelekea chini kwenye shimo. Alichokuwa anawaza yeye ilikuwa ni kufa tu mara baada ya kuzama ndani ya shimo hilo, kama alivyokuwa amepewa maelekezo hayo na kiumbe yule akimwonya kwamba hakikisha haingii ndani ya shimo hilo. Sasa kitendo cha Justin kumzuia kilimfanya shangae ni kwa nini adui yake amzuie asiingie kwenye shimo hilo, amzuie asife. Hakujua kabisa kwamba yeye kwenda hai kwenye shimo hilo inaweza kuwa ni hatari sana kwa Justin pamoja na wafuasi wake wote. Hilo liliwezekana kwa sababu Dominic alikuwa na muunganiko wa damu iliyosaidia kuikomboa himaya hiyo, damu ya Aisha kutoka kwa jini katili Astaroth. Kwa hivyo damu hiyo ilikuwa na nguvu kuliko chochote kile ndani ya himaya hiyo. Kitendo cha Justin kumwacha Dominic ashuke chini akiwa hai ilikuwa ni kujichimbia mwenyewe kaburi lake, maana ndio ilikuwa ni njia rahisi kwa Dominic kutoa ufalme wa himaya hiyo na hazina iliyokuwa mikononi mwa Justin kuhamia upande wake. Hiyo ndio sababu iliyomfanya Justin amzuie Dominic asiende ndani ya shimo hilo. Justin akawa akimvuta Dominic kusudi arejee juu. Dominic naye akawa anajisaidia kupanda juu kusudi asidondoke chini ya shimo hilo ambako hakukuwa na mwisho wake. Kadi ambavyo alikuwa anahangaika kuangalia chini ya shimo hilo, hakuwa anaona kabisa kama lilikuwa na mwisho. Dominic alifanikiwa kujigeuza tayari kwa kuchomoka ndani ya shimo hilo. Ile tu anamaliza kutoa ardhini mara baada ya Justin kumsaidia, akashtukia shoka nzito likitoa katikati ya kichwa chake na kufanya kichwa chake kigawanyike pale pale katika sehemu kuu mbili, kwa kuwa shuka hilo lilikuwa limepinda na kupita karibu na eneo la jichoni, kwa vile kasababisha jicho moja la Dominic kuchomoka kutoka katika sehemu yake ya kawaida na kutua kinywani mwa Justin aliyebakisha kinywa chake wazi. Dominic hakukubali kabisa kufa peke yake. Kama askari aliyeko vitani, akamrukia Justin aliyekuwa akisaga lile jicho kwa meno yake ndani ya kinywa chake na kuivamia shingo yake. Kwa kuwa ilikuwa ni kitendo cha ghafla, alishindwa kabisa kuzuia kukamatwa kule kwa shingo yake, akajikuta akiwa anakosa balance katika miguu yake. Bila kutegemea, wote kwa pamoja wakajikuta wakiwa wanachukuzana na kuianza safari kuelekea ndani ya shimo hilo ambalo lilikuwa karibu yao, na wakazama ndani ya shimo hilo. Ni ukimya tu ndio uliotawala katika eneo hilo mara baada ya wote kuzama katika shimo hilo. Je, hatima ya Dominic ni ipi mara baada ya kuzama katika shimo hilo? Hatima ya Justin na utajiri wake na hazina yake ni ipi? Hatima ya mzee Kobe na mwili wake ambao Dominic alikuwa ametumwa akaufuate huku katika msitu wa Gwizuru ni ipi? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Msitu wa Gwizuru, ikiwa ni season ya 3. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.